Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mheshimiwa WaziriMkuu, zaidi ya asilimia 90 ya wanafunzi hurudi nyumbani mara tu wanapomaliza masomo yao. Ninaomba kukutaarifu kuwa baadhi ya wahitimu waliunda umoja wao ambao unajulikana huko nyumbani na wengine hawajajiunga na wanaendelea na shughuli mbalimbali za kujenga taifa. Mara nyingi, Mheshimiwa WaziriMkuu, wataalamu hawa hukaa na utaalamu wao na pengine wasipate hata pa kuutumia. Tunakuomba Mheshimiwa WaziriMkuu uishauri serikali kupitia wizara na taasisi zake kutengeneza kanzi data ya kupata maoni ya wasomi au wataalamu katika jambo husika. Pengine kabla ya maoni ya wanasiasa, itengwe angalau siku moja kwa mwaka iwe ni siku ya uvumbuzi au Innovation Day in Tanzania, ambapo wasomi hawa wataonyesha utofauti wa waliojifunza na umuhimu wake katika taifa letu.
Pamoja na kuwapa faraja, lakini pia nyinyi ni mabalozi wetu. Waambieni huku, tumieni forum zenu, diaspora, kaeni na marafiki zenu, wahamasisheni. Nataka pia mnapokutana kwenye vikao vyenu vya mwisho wa mwaka, pamoja na kucheza mechi, lakini muwe na forum ya kuwaambia nini kipo Tanzania. Nini sasa serikali inafanya? Tumeanza na elimu ambayo tunataka tuone kila Mtanzania anapata elimu, na kwa hakika tunaenda vizuri. Wazazi wetu sasa wanaanza kuona umuhimu wa elimu, na hasa tulipojitahidi kujenga shule katika vijiji. Sehemu kubwa, kila kijiji tumejitahidi kuwa na shule ya msingi, na jukumu hili tumewapa halmashauri za wilaya nchini kwamba kila halmashauri ihakikishe kupitia mipango yake kila kijiji kutakuwa na shule, ili kumwezesha mtoto huyu anayezaliwa hapo hapo asitembee umbali mrefu kwenda kupata elimu. Na kwa sera yetu sisi, elimu ya msingi ni mpaka kidato cha 4. Huu ni msingi muhimu ambao kila mtoto wa Tanzania lazima asome na afikie kidato cha 4 kama elimu ya msingi. Sasa elimu msingi, kuna ile elimu ya msingi. Hii elimu msingi, lakini kuna elimu ya msingi ni darasa chekechea mpaka darasa la 7. Alafu tuna sekondari kidato cha kwanza mpaka cha 4. Yote hii ni elimu msingi ambayo mtoto wa Tanzania lazima aipate.
Unaangalia Boss TV.